We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Nilikuwa nakimbizana na kazi kimbikimbi ili nikuje nikae chini. Sisi tulisema aje, maisha yetu ilitushinda. So far so good, tunafuatilianga maisha ya watu. Hakuna kitu tamu kama kufuatilia maisha ya watu wadaku. Msijifanya mjaona Rachael Otuoma ameenda akachukua Jabilo airport. We, so Jabilo ndio mtu wa kwanza anataka kukula Rachael Otuoma after Otuoma amekuwa mkufi. Jabilo ndiye anataka kuingia kwa hiyo Emiloha. Sasa yeye ndiye anataka kufanya nini? Kumrithi Rachael Otuoma. Sasa Jabilo yeye atakaa akisema you are someone husband. Hakuna pale mapenzi nani. Mapenzi yenye iko pale yani ni ile mkikosana ni ile mnaanza kutukanana. Unaona? Mnaanza kutukanana. Wewe mimi hatu Rachael Otuoma sana ambia Jabilo, usiniletee ujinga. Mimi nilikuwa na bwana na nilikuwa nimefanya harusi. Sasa unajua Jabilo amekuja kuwekwa kwa Rachael Otuoma. Kumaanisha Jabilo ametoka all the way from US. Mimi sijui anaishi wapi. Amekuja kuwekwa na mwanamke. Amekuja kuishi kwa. Ndio maana niliona Rachael Otuoma amekuwa ile kimbikimbi, anataka kubadilisha nyumba nini nini, aame. Oh, tititi. Sasa nakwambia pale ndani Roskoko na Mjulu Benki zinatingika tu hivi. Kale ka feelings kenye unakuanga nako ati mtu wako anataka kukuja, Mtu wako anakuja. Sasa unasema mtu wangu anakuja, wacha nifanye nini? Wacha nifanye hivi, wacha nifanye hivi. Saa hii pale ndani ka feelings Roskoko na Mjulu Benki zinafanya tu kichi, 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 kichi. Alafu Rachael Otuoma apate Jabilo ni tambi. Anyway, mimi sijasema hivyo. Yaani ni udaku tu tunadakwa. Rachael Otuoma ametengeneza kitanda ikakuwa freshi freshi barida. Nakwambia leo pale ni mastingo deadly deadly. Yaani mastingo deadly deadly anakwambia atampea mkunduze, atampea ya mbele, atampea nini. Yaani nakwambia Rachael Otuoma unajua amekaa muda mrefu bila kudhigidhigidhigi. Sasa leo ni ile siku anataka kwenda kukulwa. Nakwambia leo usiku kule ndani kutakuwa tu I miss you baby. Naomba nisikugere. Wale wanapenda bongo. Unajua Rachael Otuoma mtu wa bongo. Mimi sipendi bongo, sio sijui kuimba nyimbo za bongo. Ingekuwa ni rumba ningewaimbia rumba. Lakini za bongo mimi sielewi. Sasa utatata anaweka ile Azuchu. Naomba nikugwere. Naomba nikugwere. Hani nikitaka kunipa mapenzi, unipe mapenzi tamu. Uniweshe, univishe, unikisi. Unikisi kwa mdomo, alafu tukisiane kisi kisi. Saa hii Rachael Otuoma ni kukisi makisi no. Nakwambia if you are friend of Rachael Otuoma, usijaribu kupiga. Usijaribu kupiga. Sasa Wajaluo ndio wanataka kusikia wivu. Maheta wa Rachael Otuoma. Sasa ndio nataka kumfungulia chai each and every day. Vile walimfungulia chai mkufi akiwa amepata bwanake akiwa mkufi, the same way watafungulia Rachael Otuoma. Mama go, just go. Sisi tuko tu pale kwa kukuchamba. Kama mimi ndakuwa tunafuatilia maisha yako, lakini sitakudinya, sitakukisi, sitakusaidia chochote ka baby girl. Wewe nani jipodoe, wewe dinywa nani. Nakwambia leo, nakwambia hey, alafu kuna mimi hapa 4 years sijaona mchuno peke. We wadaku. Sasa najua mama wako pale wanalia. Sasa najua wamama wako pale ni kulia wivu. Wivu saa hii inateremka tu, ikiteremka tu, ikipanda, ikiteremka, ikipanda, ikiteremka, ikipanda. Saa hiyo mali Jabilo wako anasema usiku itafika saa ngapi? Unajua mdinyano inakuanga usiku. Hapo ndio mdinyano inakuanga. So unapata bwana anadinyana na bibi yake. Nakwambia usiku inakuwa mrefu. Wewe mwenye una mtu usiku itakuwa mrefu. Lakini kwa Rachael Otuoma na Jabilo nakwambia wanataka kudinyana. Anyway, Jabilo, itabidi umecheza your part. Itabidi sasa umecheza your part. Eh? Niko 100% sure Jabilo tunataka tutaona very soon Jabilo Junior. Very soon tunaona Jabilo Junior. Sahi niko tu sure vile Rachael Otuoma ameleta Jabilo airport, Wajaluo watamfungulia life. Wivu itakuwa pale, wivu itakuwa pale, eh? Masista in law wake Otuoma, oh sijui kuna mwingine sijui anajiita sijui nani, oh sijui ni yeye, sijui Mama Kimbali, sijui ndio akinanga, sijui ndio akafikanga, sijui ndio akaendanga, wanataka kumfungulia chai chai. Wivu itajana pamoja na chuki. Saa hii itakuwa tu chai ya Rachael Otuoma. Ukiamka unafungua kamera, lakini uzuri Rachael Otuoma amedinywa. Saa hii atakuwa anatembea na sperms za Jabilo kwa mwili zikifanya kazi. Trust you me. Nakwambia Rachael Otuoma anataka kumea matako nani? Anataka kumea matako. Unajua Rachael Otuoma hakukuwa anapata sperms ile yani hakuwa anapata sperms for long. Sasa sperms hazikuwa zinaingia kwa matako. Unajua the moment hizi sperms za wanaume zimeingia kwa matako, unaanzanga kumea matako. Sai Rachael Otuoma atamea matako, atamea matako nani? Jabilo anataka kumpea ile, anataka kumudiktia ile, yani ile tu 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 tu. Nakwambia 3 months, 4 months, one year. Nakwambia Rachael anataka kumea matako. Nyinyi mlikuwa mnasema Rachael hana matako, anataka kumea matako. Nakwambia watu wa wivu mtaweka wapi? Anyway, Jabilo, welcome home, karibu kwa nyumba yako, jisikie uko uhuru kababa. Sasa mudinyane mosmos, mtu asikawa advice, mtu asikawa advice. Sai najua bibi ya Jabilo ako karibu kujitokeza aseme ah, mimi ndio bibi yake. Hakuna Jabilo, tulikuwa tunafikiri ni content, kumbe content imekuwa ya ukweli. Anyway, Rachael Otuoma, leo ni mudinyano Kenya, tuko kwa kimbikimbi ya mpira, kimbikimbi ya mpira, alafu naye nyinyi mnadinyana, alafu sahi Nairobi Kenya ni winter, na kuambia Jabilo atakuwa anapata breakfast in bed, dinner in bed. Akitoka tu kwa kitanda ni kwa bafu, anaenda anaoga hiyo mjulu benki, anapaka mafuta Vaseline ama anapaka mafuta ya ng'ombe. Akishapaka rimisi mjulupengi inakaa kwa duvet ikiwa iko moto, yani ikiwa iko moto. Sarah Rachel Otuoma anatembea pale kwa jikoni, nini nini, inakuja, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo tena, anafanya nini? Anaingiza pale ndani kwa mjulupengi na kwa kasusuru oskoko. We uko hapo unataka kusikilia Rachael Otuoma wivu. Hey, shit. Anyway, Otuoma yake iliisha, ya duniani yake iliisha, mwenye ako akule raha. Jabilo na Otuoma na Rachael Otuoma, mdinyane. Mrs. Jabilo Mudi. Sasa utaitwa Mrs. Otuoma, sasa utaitwa Mrs. Jabilo. Ring umetoa, kila kitu umetoa. Sasa hata tunaja na hiyo. Otuoma amekufa. Do what makes you happy mama. Mtu asiku advice. Sai wewe ni Mrs. Jabilo. Wewe sio Mrs. Otuoma, wewe ni Mrs. Jabilo. Thank you so much.